Wanasema ukichengwa tulia. Hujambo, karibu ndugu jamaa na rafiki, kipindi cha Zilizala Viwanjani kinang'waranga rasmi sasa hivi. Mimi naitwa Ahmed Bahaji. Tuanze na ile taarifa kuu ya siku ya leo ambapo kikosi cha timu ya taifa soka Harambee Stars kilirejea nchini kutoka Misri alfajiri ya leo huku wachezaji wakiwa wanaonyesha kwamba wana masikitiko kweli kweli. Hata hivyo tulizungumza naye na naibu nahodha Musa Mohammed aliyeomba radhi na kuwataka Wakenya wamsamehe kwa lile kosa alosema kwamba liligharimu timu na kumruhusu Sadio Mane kupata bao wakati Kenya ilipokuwa inachuana dhidi ya Senegal.
Kitu cha kwanza nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa kila mmoja, sababu makosa kweli ilikuwa ni makosa yangu, na kama ingekuwa maybe ni mimi, ingekuwa ni moja moja, bado tungekuwa bado kwa tournament, lakini hiyo ndio ilikuwa makosa nilikosea. Omba msamaha kwa kila mmoja, pia kwa wachezaji wenzangu, lakini ni part ya mpira, so ni inafanyika na tunaendelea tu. Kwanza ni kushukuru Mungu kwa kila kitu, kwanza kwa safari nzuri na pia kwa tournament vile tumejaribu, tulikuwa tunataka pia kuenda kwa next stage, but kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ikakuwa haiwezekani, lakini tunashukuru kwa kila kitu yenye imefanyika kwa hiyo tournament, na ni experience pia tumepata na tumelearn vitu mingi kutoka kwa tournament. So ni kujipanga tuone vile itakuwa inshallah. Ni kawaida ya tournament, unajua kama mmekawia mjacheza tournament kama hiyo, kuna vile pia kidogo utaona kuna uoga ama kuna uzoefu kidogo hakuna, lakini tunashukuru kwa ile mechi ya pili tulijaribu kadri ya uwezo wetu, na pia ya tatu pia tukajaribu, lakini haikukuwa vile tulikuwa tunataka ikue. Ni tunasema tu pole kwa mafans na kila kitu yenye ilifanyika siku hiyo, sababu si wote tulikuwa tunataka ikuwe ni nzuri, ikuwe ni mwisho mwema, lakini Mwenyezi Mungu pia naye ana mipango yake mengi zaidi kwa mpira, na cha muhimu ni kupanga kuona tena kama tutarudi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tuone vile tajipanga, vile pia Uganda walijipanga mwanzoni, pia haikukuwa nzuri mwanzoni, pia unaona mara ya pili wameingia tena imekuwa ni nzuri kwao, lakini tunashukuru kwa hiyo experience yenye tumepata na tumelearn pia vitu mingi sana kama wachezaji, kuangalia level ile yenye ilikuwa ni tofauti, ni level kubwa pia.
Musa Mohammed mlinzi katika timu ya taifa soka Harambee Stars pamoja na nahodha yule wa klabu ya Gor Mahia. Kosa sio kosa bali kurudia kosa, na binadamu ni kukosea bwana. Unapoteleza wakati mwingine unaamka na kusonga mbele. Amejitokeza akiomba msamaha.
Na naona una hisia kama yeye mpaka unamuita nahodha wa Gor Mahia. Alikuwa wakati wake kabla ya kwenda Zesco kule Zambia, na nikimsikiliza nafikiri ndio Wakenya wanaona raha kuipata kauli kama hii, manake anazungumza hisia zake.
Zesco huko.
Lilikuwa bao la pili na Sadio Mane akapachika, Sadio akipachika la pili, maana tulikuwa tushafungwa na Sare.
La kwanza.
Sasa ilikuwa bao la pili lile, na anaweza nikasema kwamba ukimsikia anavyozungumza anasikitika, ni majonzi, manake anajua ilimuuma sana.
Ndio.
Huenda labda baadhi ya wachezaji na Wakenya walikuwa wanaizungumza pembeni pembeni, lakini ameiweka wazi. Tumeona hata wachezaji, unakumbuka Rigobert Song akifanya kosa kama hilo ikaigharimu timu yake. Suarez, Copa America, Steven Gerrard, Liverpool na Chelsea.
Steven Gerrard, ligi ya Uingereza.
Kwa hiyo katika kabumbu wale wachezaji ambao unawategemea anaweza akapoteza penalti muhimu kwenye mchezo. Suarez uliona Chile na Uruguay na Peru. Kwa hiyo nafikiri Musa amejitokeza wazi na anavyozungumza unaona na huyu ndio kiongozi, pamoja na kwamba nahodha msaidizi na mimi ni nani nisimsamehe? Makosa hutokea, hakuna binadamu mkamilifu bwana.
Mogire, unazungumziaje Musa Mohammed?
Nadhani nyoyo za Wakenya zimetulia sasa. Amejitokeza wazi, amesema kwamba anaomba radhi, manake makosa hutokea. Hii kandanda si yetu bana. Sisi tunafika pale, ule ni uwanja wa mapambano, si uwanja wa kutengeneza ubia na mtu yote ule. Ni uwanja wa mapambano na makosa yako pale katika uwanja na kusubiri wewe uteleze kidogo yatokee, alafu tulaumiwa. Tumemlaumu sana kwenye mitandao ya kijamii, tumemlaumu kila sehemu humu nchini, kila mahali, kila mtu akigeuka anasema Musa Mohammed, Musa Mohammed. Lakini ndio huya amesema pole, na ni wakati mwafaka sasa Wakenya watulie naye, lakini
Na Mogire, na hata kwenye mechi hiyo yenyewe Sadio Mane alipoteza penalti dhidi ya Matasi.
Ndio. Ndio. Si Musa Mohammed pekee bali naye kipa Patrick Matasi Naye amesema kwamba kosa alilofanya, maanake kwa wengine alikuwa ni shujaa na pia kwa wengine alikuwa ni mkaidi, baada ya pia kuigharimu Kenya baada ya kutoka na kufanya makosa, hatimaye lile goli likafungwa kwa njia rahisi. Pia tumsikilize naye anasemaje.
Ilikuwa ni collective kama nation, na hii matokeo imekuwa kwa uwanja, na mimi najua kuna mambo ilifanyika kutoka tuende France mpaka tuende Egypt, unaona. Ndio maana hata sisi hatukutarajia hivyo, unaona. Mtu kama mimi nilikuwa natarajia niende mpaka semi final, unaona, lakini ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Nikizungumzia hivyo nasema hivyo kwa sababu ukiangalia kutoka France tumekuwa na injuries hapa na pale. Knox kuna wengine tulikuwa tunacheza na injury, unaona. After squad kuitwa mambo ilianza kuchange ambapo injuries zilikuwa mob, unaona. So ndio maana mambo ilifanyika hivyo. Ukiangalia Senegal pia walikuwa na point 3 na pia sisi tulikuwa na point 3. So sisi hatukwenda kwa uwanja kusema kudefend, unaona. Juu coach husema hataki timu ina defend. Hata kama ni kudefend una defend ukienda forward. So hakuna mtu alienda kwa hiyo uwanja ku expect ya kwamba tunaenda kudefend. Kila mtu alikuwa anaenda ku attack. Sisi tulikuwa tunataka any draw or any clean sheet ingetuweka kwa last 16. But matokeo ilikuwa hivyo, cause tulikuwa vizuri compact mpaka 60th minute, unaona, ndio bao ya kwanza ikapatikana, unaona. So mtu kusema kwamba tulienda kudefend, si hatukwenda kudefend. Na mostly ikitokea kwa goalkeeping department kila mtu anaiona. Lakini huko kwingine ikitokea mtu haioni, unaona. So before tufungue bao, yafaa tuangalie bao limetokea wapi. Isikuwe tu ya kwamba kipa akipigwa bao huko nyuma inakuwa ni kipa, unaona. So yafaa tuangalie huo mpira ulianzia wapi, ukaenda wapi, ukafika hapo aje, unaona. Tusikuwe tu watu kusema goalkeeper alifungwa. Bado niko na contract na St George. Niko na running contract. So kama kuna mtu anataka kunichukua nimpigie kazi, basi yafaa aongee na St George. But for now after Africa Cup of Nations hivi ni vacation. But by the time to pre-season nitakuwa nimejua the way forward. But saa hii siwezi ongelea about kutoka St George niende mahali pengine kwa sababu niko under St George now.
Naam, amezungumza kipa, na kama tulivyokuwa tunazungumza kwamba ilipofikia dakika 60 pale wataalamu wadadisi wote walikuwa washasema kwamba huyu ndio man of the match, yani kwamba katika ule mchezo Kenya dhidi ya Senegal. Lakini kutoka pale blanda moja imekuwa lawama, anachambwa kila kona,
Na unamuona mwenyewe anazungumza, anasemaje?
unataka kulia.
Anasema kwamba mlinda mlango atoka pangua penalti 4, utakuja fungwa moja na itasemwa siku zote. Na Matasi anavyozungumza, unajua ile mechi ya mwisho kufuzu dhidi ya Ghana alisemwa sana lile bao, kisha mechi ya kirafiki dhidi ya Madagascar na Jamhuri ya Kongo kabla ya mashindano haya, kisha unakumbuka tulipocheza na Tanzania bao haswa la bao la pili pia akasemwa.
Ndio.
Kwa hiyo amekuwa akisemwa na wajua ni mchezaji ana hisia yanamuathiri pia kisaikolojia. Naweza nikasema ni mtu ana ujasiri mkubwa sana, amejitokeza, amesema kitu. Unaambiwa Ahmed kwamba beki wa kwanza kwenye timu ni yule mshambulizi.
Kabisa.
Sasa ule mpira tunaanza na Olunga, ndio tuje kwao kina Wanyama, ndio tuje kwa mabeki kina Musa, ndio tumfikie nani?
Kipa
Patrick Matasi. Kwa hiyo ni kikosi kizima kinabeba lawama.
Mogire, huyu kijana bila shaka maisha yake ya baadaye haswa katika soka ana nafasi nzuri ya kufanya vizuri, labda hata kwenda kucheza soka Ulaya.
Zaidi, manake mimi kwangu Matasi ni shujaa, shujaa wa kitaifa. Wengi watamuona kama mtu ambaye alisababisha mabao yakatoa kutokea, lakini kabla sijakulaumu wewe, ucheze peke yako, na wewe ni mlinzi wa mwisho bana, hakuna haja mimi nikulaumu. Kwa hivyo Matasi amejitokeza, amesema kwamba vizuri kwamba mimi ninajua makosa yalitokea, lakini kwangu mimi mchezo wa Senegal dhidi ya Kenya ni shujaa huyu jamaa. Huyu alikuwa shujaa, alisaidia sana. Tungefunga mabao 7 bana, tubebe na gunia.
Na unakumbuka kufikia dakika 45 za kwanza kwangu mimi alikuwa man of the match. Unakumbuka Origi alitamba sana Arnold. Kuna mechi nafikiri Kenya inacheza na Eritrea, ile back pass alisemwa.
Ndio.
Robinson Uingereza pia tulimuona.
Hali ya kawaida huwa kusemwa ni kawaida.
Kina De Gea wapo.
Wewe unahakikisha kwamba unaendelea kujizatiti na kufanya mambo yako.
Bila shaka.
Kipindi Zilzala Viwanjani, tutakaporegea Utakuwa tunajua kina nani walisusia waandishi wa habari wakati walipokuwa wanatua uwanja wa JKIA kutoka Misri. Usicheze mbali, kipindi Zilizala Viwanjani. Tuma ujumbe wako mfupi kwa kuchangia katika mada yetu ya leo 22155. Tunakuuliza kwa sababu Jumamosi ndio ile mechi kubwa, Kariobangi Sharks dhidi ya Everton. Everton uga wao kule Uingereza unaitwaje? Klabu ya Everton uga wao nchini Uingereza unaitwaje? Tuma maoni yako kupitia kwa 22155 ama vile vile kwa Twitter Hassan Juma @Bahaji Ahmed pamoja na Ali Hassan Kauleni. Tunarejea katika